Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, katika kipande hiki cha kwanza tutaangalia hengele hengele za upigaji wa kura za maoni, lakini katika kipande cha pili ndipo tutakapoelezea ni nani mshindi aliyoshinda. Lakini sasa tunaangalia taratibu, usalama, hali ya utulivu iliyotamalaki katika maeneo haya. Hiki ni kipengele cha kwanza, lakini kipengele cha pili tutaangalia wanani walioshinda katika uchaguzi huu. Leo ni siku ya kura ya maoni ambapo hengele hengele ilianzia katika jengo hili la CCM kama vile ambavyo tunavyoona kwa muda huu, na sasa tunaenda kuangalia namna gani wagombea wanaweza kupita katika kinyang'anyiro hiki hususan katika swala zima la udiwani. Hapa tunaanzia hapa katika jengo hili la CCM katika kata ya Kidodi kama vile ambavyo mnavyoona ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV. Hapa na kule tutakuwa live kuangalia namna ambavyo kura za maoni zinavyoendelea na jinsi ambavyo wagombea wanavyokuwa katika harakati zao katika kinyang'anyiro za hizi za kura za maoni. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, tuko katika eneo sasa hili la tukio ambao tuko huku katika viwanja vya ndani kabisa ambapo wananchi watakuwa ni wenye kupiga kura zao za maoni kwa viongozi ambao wanaowataka, lakini utulivu ni mkubwa sana. Vyombo vya dola vimeshafika katika maeneo haya kuangalia usalama wa wananchi, nini ambazo kitakaweza kujiri. Kwa kweli Watanzania nataka tuwajulishe kwamba uchaguzi huu ni wa amani na wa utulivu. Utulivu na amani umeenea kweli kweli, na wananchi wamekuwa ni watulivu, hakuna mpaka muda huu hakuna kero yoyote ambayo iliyoweza kujitokeza. Bila shaka tutakuwa live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV kuwajuza matukio mbalimbali yanayoendelea katika maeneo haya. Na hapa wananchi hawako peke yao, wako na ulinzi ambao wameshafika mapema sana kuangalia nini ambacho kitakaweza kujiri katika maeneo haya. Mkumbuke wananchi wapiga kura na msiopiga kura, tuko katika kata ya Kidodi katika siku ya upigaji kura kuchagua yule ambaye atakayerusha bendera na akishirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayekuwa madarakani. Na hapa tuko maeneo ya miwa, maeneo ya miwa haya kama vile ambavyo mnavyoona, lakini vile vile wapiga kura wameshafika katika maeneo haya kama vile ambavyo unavyowaona, na vile vile usalama huko umeshafika, ulinzi na usalama huku viongozi wa usalama wamekwisha enea na wameshakuja kukagua maeneo haya, na wengine wapo na wengine wamekwenda katika maeneo mengine kuangalia usalama zaidi wa wapiga kura na wagombea katika kinyang'anyiro cha udiwani na ubunge, ambao sipo ndio watakuwa ni wenye kupiga kura katika maeneo haya, kama vile ambavyo naona watu mmoja baada ya mwingine wakiwa wanaingia ingia ili kuweza kukamilisha zoezi hilo lilokuwa kubwa zaidi. Leo tutawajuza, tutakuwa live kupitia Mkana Online TV. Hebu sasa tuendelee kuwajuza ndugu wa Tanzania mnaotazama kwa muda huu, tunaambia kwamba tuko live kupitia Mkana Online TV. Hapa tuko katika maeneo haya ya tukio la upigaji kura kwa wagombea hawa wa udiwani na ubunge. Ili kuweza kudhihirisha hali ya utulivu na amani iliyopo katika maeneo haya, niweza kukutana na miongoni mwa wajumbe ambao wanaweza kuja kupiga kura katika maeneo haya. Vipi bibi, unaitwa nani? Sauti.
Naitwa Tatu Abdalla Enji.
Tatu Abdalla Enji, vipi hali ya utulivu na amani katika maeneo haya?
Hali iko vizuri kabisa, hakuna tatizo, hakuna wasiwasi wowote, hali iko shwari.
Hakuna matukio yoyote ambayo ya ajabu yaliyotokea katika maeneo haya?
Hakuna matukio ya aina yoyote ya ajabu ndani ya matukio maeneo haya.
Ndugu wa Tanzania, hiyo ndio hali halisi tunayojulisha kwa muda huu. Tuko katika maeneo haya tulivu, na viongozi wame Baadhi yao wameshafika wanaogombewa hawa, lakini hali ya utulivu na amani iko shwari kabisa kabisa, na viongozi wa usalama wako katika maeneo haya na wengine wameenda kuangalia sehemu zingine kuangalia huku na kuthibitisha kwamba Watanzania kwamba hali ya amani na utulivu itaendelea hivyo hivyo mpaka katika siku ya uchaguzi itakapokwisha, na baada ya uchaguzi hali itaendelea kuwa shwari. Una lolote lile la kuwajuza Watanzania kwa muda huu?
Mambo ni mengi, tuwe na amani, tufanye uchaguzi kwa amani, tusiwe na mivutano aina yote, tuwe pamoja.
Shukurani jazil. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile, afisa habari wa mkoa huu wa Morogoro, nikiripoti toka eneo hili la tukio. Shukrani.
Asante.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, tunaendelea kuwajuza Watanzania mnaotazama kwa muda huu ambao tuko live kupitia Mkana Online TV mubashara, kipindi mubashara katika siku hii ya leo za kura, kupigaji wa kura. Na hapa nipo na baadhi ya wagombea katika kiti cha udiwani, naye atawaelezea kuhusiana na ushwari wa maeneo haya yakoje, vipi maeneo yashakuwa na ghasia au na magani, na hali ya upigaji wa kura kwa ujumla. Mheshimiwa anaitwa nani?
Naitwa Nasoro Juma Odulele, ni miongoni mwa wateuliwa wagombea nafasi ya udiwani katika kata yetu ya Kidodi, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Tupo hapa katika eneo la ukumbi kwa ajili ya maandalizi ya shughuli ya upigaji wa kura, lakini changamoto tu ambayo inapatikana hapa ni kwamba wasimamizi ambao waandaaji wa ukumbi kidogo wamechelewa kwenye maandalizi, hivyo inasababisha kuonekana wajumbe bado tunazagaa nje na zoezi litachelewa kidogo kwa sababu ya maandalizi ya ukumbi wenyewe wa mkutano.
Vipi kuhusiana na suala zima la utulivu na amani kwa wananchi na baadhi ya wagombea, kumetokea lolote lile mpaka muda huu?
Jambo la kumshukuru Mungu, sisi kama wagombea na wana CCM kwa ujumla, utaratibu wana CCM huwa wanaga ukorofi wala wanani, kwa sababu ni chama ambacho wanachama wake wanajitambua kile ambacho wanachokuja kukifanya. Hali iko shwari, tuna afya njema, wajumbe wana afya njema na tuko tayari kupokea matokeo ambayo yatakayotoka kwenye upigaji huu wa kura, ili mradi tu uchaguzi wa huru na wa haki.
Bila shaka hata mimi naona kuna utofauti kati ya chaguzi za nyuma zilizopita na chaguzi hizi ambazo zinazoendelea kwa muda, kwamba wagombea wamekuwa na uweledi mkubwa. Sidhani kama kutakuwa katika masuala zima ya kampeni kutakuwa na hali ya matusi kutokana na nyinyi ambao mnagombea katika kinyang'anyiro hiki.
Ukiona mgombea wa Chama cha Mapinduzi anatukana, maana kwanza anakiuka kanuni za uongozi wa maadili na kanuni za wanachama wa chama chetu, kwamba chama chetu katika kampeni haziruhusu matusi, haziruhusu kashfa, kwa sababu hapa ndani tunamtafuta mteule mmoja wa Chama cha Mapinduzi kwenda nje kwenye kukutana na wapinzani. Iwapo tutatukanana na kudhalilishana, je, kesho huyo atakayemdhalilisha akiteuliwa na chama chetu ni nani atakayesimama kumsafisha? Kwa hiyo maadili ya chama chetu lazima yazingatiwe, na sisi tunaheshimu hilo. Tunaomba kula kwa mujibu wa kanuni na kufuata katiba na maelekezo ya chama chetu.
Nakumbuka kama vile ambavyo nawakumbusha Tanzania kama elimu ya upigaji kura ambavyo ilivyokuwa ikitolewa katika vyombo mbalimbali vya habari na hata katika masemina mbalimbali, hata kwa hawa wagombea kweli imewafikia na wanajielewa, na sasa hivi wagombea wana uweledi mkubwa sana na nani katika chaguzi hizi zinazoendelea, sidhani kama kutakuwa na kashfa ya aina yote, mgombea akasimama akaanza kumkashfu mgombea kama vile ambavyo mlivyoshuhudia maneno mazuri kabisa kabisa kutoka kwa baadhi ya wagombea kama vile mlivyomsikia mgombea Mheshimiwa Nasoro Udele. Una lolote lile la kuwajuza Watanzania kwa muda huu?
Kubwa zaidi tuombe ni amani, nchi ni ya kwetu, lakini sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaomba umoja, upendo na mshikamano utawale, lakini kubwa zaidi haki ikitendeka katika kura zetu za maoni na vikao vikaamua kwa kufuata kanuni na utaratibu wa chama chetu. Tunaamini atakayeshinda, atakayeongoza, ambapo wanachama watamwona kwamba huyu ni mmoja anayefaa kati ya wengine na vikao vikamteua, basi kubwa zaidi ni umoja na mshikamano katika chama chetu, ili chama chetu kiendelee kushika dola na kuendelea kutawala katika nchi yetu. Kubwa amani ya nchi yetu iweze kutawala.
Shukrani jazili. Sio peke yake, bali tutaendelea kuwatafuta wagombea wengine katika kiti cha udiwani na hata wabunge kupata maoni yao, wanaelezea nini kuhusiana na chaguzi hii ambayo inayokuja mbele yetu. Shukrani jazili. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile, afisa habari wa mkoa wa Morogoro. Shukrani jazila, asante sana. Ndugu waheshimiwa na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV. Leo ni siku ya Uchaguzi ambao wananchi wanaenda kuwachagua wapiga wagombea. Nani ambaye atakayeweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi akishirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayekuwa hapo mbeleni. Hapa nipo na mgombea wa udiwani kupitia chama cha CCM, chama dume, chama tawala, chama chenye uweledi mkubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Naam, mheshimiwa unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa George Beno Mzigo.
Bwana George Beno Mzigo, katika siku hii ya leo ni siku cha kinyang'anyiro katika hali ya ugombea wa udiwani. Vipi, unaonaje hali ya siku hii ya leo toka pale ulipoamka
Siku ya leo iko vizuri sana na ni siku ya furaha sana kuingia kwenda kuomba ridhaa kwa wanachama wenzangu ili kuweza kunipa nafasi ya kuweza kuwatetea katika udiwani katika kata hii ya Kidodi.
Mpaka katika muda huu kufikia katika muda huu wagombea mko wangapi?
Wagombea mpaka sasa tuko watano.
Kuna wasiwasi wowote ule na wagombea wenzako kama imeshapita rushwa kwamba mwingine amezunguka kadha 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 kadha?
Hapana, sina hofu na wala sina namuogopa yoyote katika uchaguzi huu, hata ukitoa rushwa kiasi gani, lakini haki itaendelea kuwa haki na haki itatendeka.
Unataka kuambia nini sasa wananchi wanaokutazama kwa muda huu, mathalan kama pale kupata fursa ya kupeperusha bendera hii ya Chama cha Mapinduzi kupitia uongozi wa udiwani?
Ninachoweza kuambia wananchi wote waweze kukaa na kujua na kutambua, kati ya wagombea wote, kwanza kumbuka mimi ndio diwani kijana kuliko mtu yeyote, na mimi ni mtu ambaye naendeleza mapambano katika bonde hili na katika kata hii ya Kidodi katika kutetea watu na maslahi ya watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo wanataka kumchagua diwani kama mimi George Beno Mzigo ili niweze kuwasaidia watu wote katika kata hii ya Kidodi.
Ndugu watazamaji na wasikilizaji wetu kupitia Mkana Online TV, leo tuko mubashara moja kwa moja kupitia channel yetu hii, na hapo baada ya kuonana na mheshimiwa diwani mgombea katika kinyang'anyiro hiki, tuko live naenda kuangalia sasa matokeo namna ambavyo yatakayoweza kujiri hapo mbeleni. Shukrani jazili. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio kwa maeneo ya mheshimiwa diwani mtarajiwa. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, kama vile tulivyowaambia, tupo katika eneo la tukio na hapa mbele yenu mpo na mwenyekiti wa kijiji, ndio mwenye kijiji hiki, mwenye kutunza usalama na amani na utulivu kwa wananchi. Vipi mwenyekiti, kwa ujumla jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Juma Hamisi Kondo.
Juma Hamisi Kondo, vipi hali ya utulivu na amani katika siku hii ya leo ya uchaguzi wa katika kura hizi za maoni?
Katika hali ya usalama katika eneo hili, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hali ni shwari. Wapiga kura wote wamekaribia kwenye ukumbi huu wa mkutano wakiwa na amani kabisa. Lengo ni kutimiza wajibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Toka hapo zoezi hili lianze, toka hapo awali, vipi kulikuwa na hali yoyote ya uvunjaji wa amani?
Hakuna uvunjifu wa amani, hali imekwenda shwari na mambo yanaendelea, na leo tutafanya hitimisho la kura za maoni.
Shukrani. Na hapa mbele yenu ndugu yangu mko na mgombea kama hivi ambavyo mnavyomuona.
Mimi mara nyingi sana.
Haya. Basi tuko katika eneo hili la tukio kama vile ambavyo mnavyoona ndugu zangu, tuko live kupitia Mkana Online TV.
Ni gharama kwa lakini
Hao unaona mbele yako ni wagombea sasa katika kinyang'anyiro cha udiwani, ambapo si punde watakuwa kwenye zoezi hili la upigaji kura. Hao ni baadhi ya wagombea wa kiti cha udiwani, ni watatu, lakini wawili wapo ndani. Lakini hapo ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, mpaka tunaingia mitamboni, wananchi wako shwari wakisubiri kupiga kura ili kuweza kumpata mgombea mmoja ambaye atakayeweza kupeperusha bendera hii ya Chama cha Mapinduzi.
CCM oye!
Tuko katika viwanja vya upigaji wa kura kwa muda huu, kama vile ambavyo zoezi linaanza kuanza sasa hivi hapa tunashuhudia namna ambavyo zoezi linavyoendelea.
Kuna wale mawakala ambao wanakuja kusimamia kuangalia wagombea hawajaonekana ukuaji mawakala. Tangazo la pili, kila aliyeteuliwa kwa nafasi ya kugombea aingie ukumbini.
Tunataka tuanze kuanza. Kwa hiyo waingie ndani. Tukifunga isije ikawa tena purukushai lawama. CCM oye! Narudia tena kwa wagombea wetu walioteuliwa na leo tunakuja kuwapigia kura, waingie ndani. Wasimamizi wa uchaguzi wanataka kuanza, na tumesema kwa wale ambao si wajumbe halali watupishe. Si vema tukaita majina alafu tukakukuta bado umebaki ndani, utakwenda kupumzika mpaka uchaguzi uishe. Itakuwa si jambo zuri. CCM oye! Kama si mjumbe halali, kama si mjumbe halali tupishe. Tukiita majina tukakugundua uko ndani na umegoma kutoka, utaenda kupumzika mpaka tumalize utaratibu wa uchaguzi na vikao. Takriban utakaa ndani ya siku 2, tusilaumiane. Tumeelewana? Tunataka tufanye uchaguzi kwa umakini, lakini kwa muda ambao uliokuwa mfupi, ili jambo liende sawa sawa. Kama ulichaguliwa kuwa wakala, njoo sawa sawa, uje na barua kwa nini ya utambulisho. Ikifikia hatua tumeanza kazi,